Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Baada ya kufanikiwa kutoa misaada kwa kaya zaidi ya 700 katika kijiji cha Nguji, kata ya Mdemu, wilayani Bahi mkoani Dodoma, taasisi ya Active Hope Organization mara hii imepokea wito kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bahi Dr. Fatuma Mganga na kupongezwa kwa juhudi hizo ambazo anaendelea kuzifanya za kujikita katika kujali jamii. Ikumbuke kuwa taasisi hii ya Active Hope Organization imekuwa ikitoa misaada katika maeneo mbalimbali ikiwemo mahitaji maalum, ambapo mpaka sasa imefanikiwa kutembelea katika baadhi ya maeneo ndani ya mkoa wa Dodoma.
Kwa hiyo tulivyotengeneza sisi obvious tuna marafiki, kwa hiyo tukawa tuna invite kujoin na kutoa vile kitu ambacho tunasema bado tunaenda baki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunasaidiana kwa pamoja, tunafanya donation.
Mm.
Kwa hiyo hatuna labda kusema kwamba tunamfadhili, no.
Mm.
Tunatumia salari zetu, tunatumia vyanzo vyetu vya mapato. Lakini pia tungekuomba mama, kwa nafasi ulionayo, ututumie sisi vijana especially sasa kutukaribisha Bahi kwa chochote kile ambacho kinahusiana na kuleta mabadiliko kwenye jamii.
Mm. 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 Mm.
Sisi tuko tayari, kwa sababu wengi wamekuwa labda wanaogopa kutuface, lakini tuna imani kwamba tukizidi kupewa nafasi kuna kitu kikubwa ambacho tunakwenda kukibadilisha sasa.
Sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama wenzetu walitupa mrejesho, mna sikukuu ya wanawake, msisite kutupigia simu hata saa 8 za usiku, hata kama ni kufunga tent, hata kama kuna kazi ya kufyeka, nyie tuiteni, sisi tutafanya, sababu nia yetu sisi ni kukomboa vijana wengi.
Mm. Mm. Okay.
Kuna vijana wengi wana hizi passion lakini hawajui wataanzaje.
Mm. Sawa. Labda mimi kwanza kabisa niwakaribishe Bahi. Kuna baadhi yenu wawili walikuja, wawakilishi wenu walikuja hapa na niliuliza maswali mengi sana ili kuwa na uhakika wa jambo ambalo wanataka kulifanya.
Ni kweli.
Lakini baada ya kujiridhisha, basi kupitia ofisi ya mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii nilimruhusu aweze kuwezesha hili zoezi liweze kufanikiwa. Nina faraja kubwa sana leo nikisikia kwamba zoezi lenu limefanikiwa vizuri sana. Tokea siku ile niliwaambia kwamba hili zoezi mnalolifanya si zoezi la kibinadamu tu, lakini zoezi la kimungu pia.
Ni kweli.
Mimi lilinigusa kwa sababu mimi nampenda Mungu na mambo mengi, mtu anayefanya jambo ambalo linagusa wahitaji, ambalo linagusa hata yale mambo ambayo tumeamrishwa na Mungu tufanye, huwa kwa kweli ananigusa, yani exactly ananigusa sana. Kwa mimi nilishangaa kwa vijana kuwa na maono hayo ya kwenda tu kusaidia, ni jambo ambalo nimeliona ni la tofauti. Kwa hiyo mimi kwanza niwapongeze ninyi, lakini wa kuwapongeza zaidi niwapongeze wazazi wenu kwamba waliwalea vizuri.
Asante.
Kwa sababu ukiona kijana, yani unajua katika ujana ndio kuna mambo mengi, vijana wanahangaika. Na vijana kiukweli wakati mwingine wanakuwa ni mwiba kwa jamii. Lakini ukiona kijana ambaye yuko disciplined, anaweza kureason vizuri, akafanya mambo yake vizuri, akaenda mpaka zaidi anasaidia na wale wahitaji, yani ni jambo la kumshukuru na kumpongeza sana mzazi aliyemlea huyo kijana. Kwa hiyo hata siku ile nilikuuliza kwamba kwenye dini, yani nikaona labda mnapata malezi ya kidini na nini. Yani mimi niseme tu kwamba wazazi wenu, mimi mwenyewe nitamani mtoto wangu pia awemo kwenye kundi kama hili, ili wajue kwamba kuna siku anaenda, unajua kwenda kusaidia watu wenye uhitaji ni baraka. Na ndicho kitu ambacho Mungu anapenda.
Ni kweli.
Sio tulijitahidi hapa na kupitia ofisi ya maendeleo ya jamii tukakusanya kusanya baadhi ya vitu tukapeleka, sisi tu wenyewe tukapeleka, lakini hatukuwa na watu ambao kweli wako kwa ajili ya kazi hiyo, yani wanafanya hiyo ndio kazi ambayo wameunda kikundi ili waweze kusaidia wahitaji. Mimi kwa hili niwapongeze sana, kwa kweli niwapongeze sana, na ninawaambia Mungu atawabariki sana. Inawezekana yani msije mkaona labda mkaona kwamba bado ni mambo yangu hayaendi vizuri, lakini yani Mungu huwa hamwachi mtu anayetenda mema. Kwa hiyo yani mtabarikiwa, mtabarikiwa mno.
Amen.
Maana yake hata mimi labda nilivyokaa hapa nimebarikiwa, niko mkurugenzi, mimi ni mama yenu. Lakini si kwamba mimi yani nilikuwa ninafaa, labda katika hii hali ya kusaidia huyu, kusaidia huyu, ndio Mungu akanipa hii neema. Leo nimekaa kwenye kiti hiki. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kumsaidia mwenzako ambaye ana shida, mimi ninasema hayo ni maono, ni kwa neema ya Mungu tu aliwafungulia hivyo ili muendelee kuvuna baraka zingine. Kwa hiyo hili ni jambo si dogo, ni jambo kubwa.
Mimi ninaamini katika kundi hili ambapo mko wengi, kuna wengine wamepata mkumbo na kuna wengine kabisa wanawiwa, yani lazima afanye. Ninajua vijana sisi nyinyi si watoto wetu, nafahamu jinsi ambavyo vijana yani wanaweza akakusumbua nyumbani mpaka ukasema jamani, huyu mtoto ukapika hata kumuombea. Lakini ukiona mtoto yuko libero tayari, hajapata ajira serikalini, labda aidha ameajiriwa au mwenyewe amejiajiri kwa kufanya mambo yake mengine, na hicho kidogo anachokipata anakitoa kwenda kusaidia wahitaji, huo ni moyo wa tofauti kabisa. Mimi niwapongeze sana na imenifurahisha. Wazazi tunahitaji hili la ukimlea mtoto naye awe anaangalia kwamba kuna wengine wahitaji, na nyinyi ndio taifa la kesho. Tunahitaji vijana wa aina hii, sio vijana wale wanaohitaji tu wazazi wawape pesa. Au kijana yeye, yani tunajua sisi vijana kipaumbele chao huwa ni pesa. Mama sina hiki, mama sina hiki. Humuoni kijana kwa mama, sasa kile kiwanja pale niweze nikafuga kuku pale, niwezeshe mtaji kidogo niweze kufuga kuku pale, wao kuku nikiuza nitapata mima, lakini tutapata mboga nyumbani. Hivi mzazi gani asikie mtoto wake anasema hivyo, asiende ndani akapiga magoti akasema Mungu nakushukuru sana kwa kunipa huyu mtoto mwema. Lakini vijana wengi hawako hivyo. Wajua yani wewe ulinizaa, lazima unilee mpaka nipate kazi. Sasa sijapata kazi, nategemea nani atanipa? Ndio hayo majibu wazazi watoto wanatoa. Lakini haya ni majibu ambayo yanawaumiza wazazi. Yanawafanya wazazi wanaona kama vile yani jamani, kumbe kumzaa mtoto huyu imekuwa tena ni deni. Unaelewa? Kwa hiyo kupata vijana wanaojitambua kama ninyi, kwa kweli ni baraka kwa familia, ni baraka kwa taifa na ni neema kubwa sana. Hata machoni pa Mungu mmekuwa mmefanya jambo jema ambalo limemfurahisha hata Mungu. Sasa ukishamfurahisha Mungu, nini utakosa hapa duniani? Hakuna utakachokosa, utafanikiwa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanawiwa kabisa, yani ndio wanawasukuma wenzao wake, najua yani hao ninawapongezeni na Mungu aendelee yani kuwapa moyo wa kuendelea kurekebisha. Lakini kwa wale ambao wanaona kwamba sasa mimi hapa napata nini? Yani kila siku najiuliza. Nataka niwaambie kwamba wale ambao wako hivyo hamjakosea. Yaani sasa mshukuru huyu aliyekuambia kwamba kuna kikundi hiki cha kufanya haya, ili uende ukawasaidie wale wahitaji na machoni pa Mungu ukapate thawabu. Yaani hili ni jambo la kimungu. Mimi nifurahi sana kuwaona. Ninashukuru sana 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 kwa jinsi ambavyo mmeenda kunisaidia watu wangu wa Nguji. Sisi Bahi, jamii yetu bado ina mawazo ya kwamba sisi, yani jamii yetu ya na hasa labda niseme tu na jamii yetu inayotuzunguka ina tabia kusema mimi sina, sina, sina. Kwa hiyo wakati mnapoenda kuwapa, lakini vile vile ningeomba wakati mwingine mkienda kuwapa, muwape na ule moyo kwamba na wao wanaweza. Anaweza akajinunulia suruali, anaweza akajinunulia shati kama akifanya nini. Kwa sababu wanayo ardhi ya kutosha kabisa, wana mvua kama hivi tuna mvua za kutosha, wanaweza wakalima vizuri kabisa, akaweza kupata na kupata. Tuna watoto ambao huwa tunawasaidia hapa ambao wazazi wao hawajiwezi. Unakuta mtoto amefaulu, lakini mzazi anakuambia mimi siwezi hata kununulia uniform, kwa hiyo anashindwa hata kwenda shule. Unaelewa? Kwa hiyo lakini sasa ndio mwende beyond. Msiishie tu pale kuwapa vitu na kuondoka. Unajua kwamba wale watakuja tena kutupa suruali na shati. Kwa hiyo muwape suruali na shati, muwape magauni, muwape vitenge na kanga, lakini hapo hapo muwapandie mbegu ya kujitosheleza. Mheshimiwa Magufuli anasema kila siku, nchi yetu ni tajiri. Sio tajiri uko Dar es Salaam, uko kila mahali. Hii ardhi tulionayo ni utajiri, mashamba tulionayo ni utajiri. Tunaweza tukafanya biashara ndogo ndogo, ni utajiri. Tunatoa mikopo hapa ya kina mama tuwawezeshe, ni utajiri. Ni swala tu la kujituma na kuwa committed na kuwa karibu na Mungu, kumuomba Mungu akuongoze, unajiweza kwa kila jambo. Kwa hiyo ninachowaomba ni kwamba tuendelee kushirikiana, lakini mtakapoenda kokote kuwapa hiyo misaada, muwafundishe na mbinu na vijana walioko pale, ikiwezekana muwape misaada, lakini mkae na vijana pembeni, muwahamasishe ili wao vijana waweze kuwa na wenyewe wanajiunga kama hivyo kwenye vikundi na nini, wanalima shamba kubwa la mazao. Wanawezekana kila mtu akawa na shamba lake, lakini na shamba lao moja tu la vijana ambao mwisho wa siku wakina bibi vizee wako pale, hawana chakula, wametelekezwa. Kila bibi akipata kibaba kibaba cha nani, si ni baraka hizo? Haiwezekani wabibi wa Nguji, vijana pale wana nguvu, wana nini, wanatakiwa kulima. Nyie vijana kutoka Moshi, sijui kutoka Mbeya, sijui kutoka wapi, ndio mje muwape, na wakati vijana pale wana nguvu na wanaweza wakalima, wakafanya kazi, wakafanya kila kitu, Wakaweza wakawezesha bibi zao, mama zao na baba zao. Kwa hiyo ninaomba mkienda mnawapa, lakini muwe na session kidogo hata kama dakika chache kuongea na vijana, muwahamasishe hii spirit mlionayo. Nikiwa na vijana wa aina hii kama ya kwenu hii hapa wilayani kwangu, mna shida. Tukiwa na jengo tunajenga, vijana wote wanajitokeza pale, wanatoa nguvu kazi, wanajenga. Si ungejenga madarasa yote yakaisha? Kwa sababu kila mahali pana vijana, na kwa bahati nzuri kwa sensa vijana ni wengi kuliko watu wazima. Wenye umri wa vijana ni wengi sana, ni asilimia zaidi ya 50 kuliko hawa watu wengine na watoto. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mnakaribishwa sana Bahi. Niendelee kuwashukuru sana. Mimi kama mzazi, mimi kama mzazi nimefarijika sana. Mmenifurahisha sana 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 kwa kuwa na moyo huu. Hata watoto wangu pale nyumbani kuna wengine kwa kweli wanafanya vishughuli, wanajitolea kwenye NGO. Maana yake mtu ili uweze kuajiriwa upaswi kukaa nyumbani. Unapaswa kujitolea. Ile tu hali ya kujitolea watoto vijana hawana. Mimi kwa kweli nitumie fursa hii kuwaambia vijana hata wengine, kwa sababu mnachukua hii na ni kwamba vijana wajitolee kufanya kazi hata kama kitu hakina malipo. Wafanye kazi. Halmashauri kama hivi tuna uhaba wa walimu, lakini vijana ukiwaambia utanilipa kitu gani? Kumbe anatakiwa kwanza ajitolee pale, aanze tu kuwafundisha watoto kijijini kwake pale. Amemaliza ualimu, yuko pale kijijini, unaweza kuona unafundisha, unarudi nyumbani unakula. Unafundisha, unarudi nyumbani unakula, mpaka utamfanya huyu unayemfanyia kazi apate aibu, afanye juu chini ili aweze kukuajiri. Sasa uko nyumbani mpaka siku unayofika pale ndio siku ya kuajiriwa, ajira zimekuwa adimu. Lakini ukisaidia, unasaidia taifa letu. Taifa hili ni taifa letu sote. Kuajiri walimu chungu sio kadiri tunavyo au wataalamu wengine ni ngumu. Lakini kijana kama umesoma, umerudi nyumbani, ungana na ile taasisi unayofanya kazi uliyosomea ili uweze kupush mambo. Fedha zitakukuta katikati unaendelea na kazi. Usitegemee kwamba pesa kwanza afu ndo kazi baadaye. Hiyo sio uzalendo. Vijana tujenge uzalendo kama nyinyi ambavyo mmejenga uzalendo.
Kwa taarifa na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.